Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Kwa mara ya kwanza mwezi wa 9, leo ni tarehe 2, tunakutana mimi na wewe katika Habari Clouds. Kati ya vitu vingi ambavyo nimekuandalia siku hii ya leo ni pamoja na kwamba watendaji wa kata wametakiwa kuweza kujiamini, lakini pia Israeli yalipiza kisasi kwa Hezbollah, lakini vile vile ushiriki mdogo katika soko la hisa pia nao umetajwa. Yote haya tunakutana nayo hapa hapa katika Habari Clouds. Huyu ni Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka watendaji wa kata nchini kujiamini, lakini pia kutojiona wadogo waliokosa thamani, kuweza kufanya kazi kwa weledi na kutokukatisha tamaa na watu wenye nafasi mbalimbali za juu serikalini. Taarifa zaidi, karibu.
Rais Magufuli ameyazungumza hayo leo alipokutana na maafisa watendaji wa kata zote za Tanzania Bara Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kila siku anapigana kwenye baa iliyo kwenye kata yako, mpaka mwenye baa naifunga baa kwa sababu ya mkubwa fulani, unaacha kumripoti kwa sababu unajua ukimripoti kwa wale walio chini yake au nini watakusumbua. Charaza kalamu yako. Na ndiyo maana watendaji wa kata wote wanajua kusoma na kuandika na wana signature zao. Ninyi si watu wadogo. Inawezekana mkawa na maumbo madogo, lakini ninyi si watu wa kudharauliwa.
Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli ameizungumzia mikoa mitatu inayoongoza kwa uzalishaji wa chakula nchini na kuwataka watendaji kata kuwa na moyo wa kizalendo na kujitolea kwa maendeleo ya maeneo yao.
Ninyi ndiyo mko karibu na wananchi. Jiwekeeni utaratibu wa kukutana na kuwasikiliza wananchi ili kuainisha na kutatua kero zao. Msisubiri watu wainue mabango wakati wa ziara ya rais au wakati wa ziara ya viongozi wa kitaifa. Bebeni kikamilifu dhamana zenu za uongozi.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amesema atashangazwa na watendaji kata watakaoruhusu fursa za ajira ziende kwa watu wanaotoka maeneo mengine, tofauti na unakoendelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa unaotarajiwa kugharimu shilingi trilioni 7.5.
Kamwe msikubali mradi ukahujumiwa au ukateketezwa chini ya kiwango au ukatekelezwa kiovyo kwa kisingizio kwamba haukuhusu. Mradi wowote unaotekelezwa kwenye kata yako, uwe unasimamiwa na wizara, uwe unasimamiwa na kitaifa, uwe unasimamiwa na nani, labda uwe unasimamiwa na Mungu tu huo mradi. Lakini mradi wowote utakaosimamiwa na fedha za walipa kodi za Watanzania, we unahusika.
Mradi wowote unaosimamiwa na fedha za Watanzania, wewe unahusika. Tumekusoma baba mwenye nyumba. Mahakama Kuu ya Tanzania hii leo imeendeleza kusikiliza hoja za mwanasiasa mwandamizi wa upinzani nchini Tundu Lissu kupinga kuvuliwa bunge. Hatua hiyo imekuja baada tu ya Lissu kupitia kwa kaka yake Alute Mughwai kufungua shauri katika mahakama hiyo akipinga uamuzi wa spika wa bunge Job Ndugai kumvua ubunge. Katika shauri hilo ambalo lipo mbele ya Jaji Cyrus Matupa, serikali inawakilishwa na mawakili 15 dhidi ya mawakili wanne ambayo wanamwakilisha Lissu. Mpaka tunakwenda mitamboni, shauri hili bado linasikilizwa.
Tukiachana na habari ya shauri hilo ambalo bado linaendelea kusikilizwa la Tundu Lissu, serikali wilayani Mbarali yenyewe pia imewataka wafugaji kupunguza idadi ya mifugo kufikia 60,000 ili kukidhi eneo la malisho ya mifugo hiyo, ambapo mpaka sasa idadi ya mifugo iliyopo ni zaidi ya 200,000. Taarifa ya Isaac Kyando inasoma kwako na Sofia Kesi.
Akizungumza katika kikao kilichoitishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kwa lengo la kuwakutanisha watendaji, wafugaji, wakulima pamoja na wawekezaji, mkurugenzi wa halmashauri ya Mbalizi anaeleza.
Wafugaji wengi wamekuwa ni wastaarabu, wanajitahidi kukubaliana na wakulima pale ambapo wakitoa mazao yao wanapeleka ng'ombe pale wanalisha. Kwa hiyo siku hizi magomvi sio mengi sana, lakini wako watu wachache ambao wanakuwa hawajakubaliana, ndio ambao vinakuwa vyanzo vya migogoro.
Na hii ni kauli ya mwenyekiti wa wafugaji wilayani Mbarali.
Ng'ombe wawe 60,000 katika wilaya ya Mbarali. Je, wafugaji tumewahesabu wangapi constantly? Watabaki wale wale waliopo? Mifugo ile ni biashara, uzalishaji wake unakuwaje?
Hatuwezi tukafungua viwanda alafu hatuna mashamba, hatuna product ya kutosha kuendesha viwanda vyetu kwa muhula mzima wa mwaka. Kwa sasa hivi tunaendesha viwanda kwa kutegemea product kutoka kwa mkulima, kitu ambacho viwanda vyetu havifanyi kazi kwa muda wote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ameshauri wafugaji wapewe elimu ya ufugaji wa kisasa.
Wakati fulani upunguzaji wa mifugo by force inaweza ikawa ngumu sana, lakini upunguzaji wa mifugo kwa kueleza tija yake, yeye mwenyewe mfugaji akajikuta ana wajibu wa kulisha mifugo yake kwa gharama, automatically atajikuta sasa mifugo mingi hana uwezo nayo, ili afuge michache na akauze kwa tija.
Jeshi la polisi kikosi cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya linawashikilia zaidi ya watu 10 kwa tuhuma za kujihusisha na biashara hiyo haramu sambamba na ile ya kuuza shehena ya mirungi. Aziz Kendamba yeye ameandaa taarifa inasoma kwako na Kija Yunus.
Vita dhidi ya biashara ya dawa za kulevya sasa imekuwa ni vita ya kitaifa, ambapo serikali inafurukuta kuhakikisha kizazi hakiteketei kwa matumizi ya dawa hizo, lakini wafanyabiashara wa dawa hizo nao wanaibuka na mbinu mpya kila iitwayo leo, ili mradi kuhakikisha maisha yao yanakuwa mazuri. Ni hivi majuzi tu jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya limewakamata watu 10 jijini Dar es Salaam, ambapo walikuwa wakijihusisha na biashara hiyo haramu.
Kwenye nyumba ambayo walikuwa wamepanga tulikuta walikuwa na mafriji, wametengeneza kabisa mafriji ya kuhifadhia hiyo mirungi kiasi kwamba haiwezi kuharibika. Nayo tuliyakamata, yako hapo mtayaona, tutawaonyesha.
Kwa mujibu wa Alhaji Kabalele, miongoni mwa watu hao yupo raia mmoja wa Nigeria ambaye amekamatwa na zaidi ya kilo 4 za dawa hizo za kulevya.
Tumemhoji na tunaendelea kufuatilia mtandao wake, na wote ambao wanajihusisha na mtandao wake tumeshawabaini na tutaendelea kuwafuatia mpaka tutakapowatia mbaroni.
Moja kati ya waathirika wakubwa wa biashara hizo ni akina mama ambao pindi wanaume wao wanapokamatwa huachwa njia panda wasijue nini cha kufanya. Alhaji Kabelele ana ujumbe kwao.
Ameoa mpaka amepata watoto, ni dhahiri kwamba aliyekuwa naye anajua shughuli zake. Niwaombe wananchi wasaidie vyombo vya dola kutoa taarifa ili tuweze kupambana na madawa. Hii vita ni vita ya kila Mtanzania.
Kukamatwa kwa watu hao kunatokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya jeshi la polisi, kikosi cha kupambana na dawa hizo na kamati mbalimbali za ulinzi na usalama za mikoa.
Asante sana Kija pamoja na Azizi Kendamba. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jumla ya bunduki za kivita 42, mabomu na watuhumiwa zaidi ya 100 wamekamatwa kufuatia operation maalum ya pamoja ambazo zilikuwa zimefanyika kwa kipindi cha miezi 7 kuanzia Januari hadi Agosti mwaka huu. IGP Sirro amesema kuwa operation hizo zilishirikisha mikoa ya Geita, Kagera na Kigoma, ambapo mafanikio yaliyopatikana yametokana na kazi iliyofanywa na vikosi maalum vya jeshi hilo kwa kushirikiana na wananchi. Katika hatua nyingine, IGP Sirro amewaonya wananchi kuacha kujihusisha na vitendo vya kihalifu, hasa uhalifu wa kutumia silaha za moto.
Ni Watanzania wa Kagera, wa Kigoma, wa Geita lazima waishi kwa amani na utulivu. Wale wachache wanafikiri wanaweza kuchukua nafasi kukimbilia huku kufanya yanayofanyika. Mimi sina la kusema, lugha ni moja. Unapokuwa na bunduki, unapotumia bunduki kupata mali ambayo sio halali, ukamataji wake upo nao wa namna fulani. Kwa hiyo niseme tu kwamba wale wana tabia ya kufikiri kuendelea kupora kwenye mabasi ni Watanzania, wanafikiri wanaweza kutumia nafasi hiyo kupata mali, nafikiri ni wakati mwafaka waache. Niwaombe sana waache na wasitake kugombana na serikali.
Na hii ndiyo kauli ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera ACP Revocatus Malimi kwa niaba ya makamanda wenzake wa mikoa ya Geita na Kigoma.
Hatutaruhusu na wala vita hii haina suluhu. Na niombe kwa niaba ya wenzangu kwamba mhalifu yeyote ambaye bado ana mawazo ya kusema anaweza kuja kufanya lolote katika maeneo yetu, ajue nguvu yoyote ya jaribio lolote la uhalifu itajibiwa na nguvu inayolingana au zaidi ya hapo.
Namkaribisha Prof ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu.
Ndugu zangu wafanyabiashara wa chakula jijini Mwanza, mnaofanyia biashara zenu karibu na soko, hivi nani amewaambia kuwa ukifanya biashara katika maeneo machafu ndiyo unapata faida? Maana mwewe amegundua kuwa kila mnapofanyia biashara zenu lazima kuwe na matope kidogo, uchafu wa mabaki ya chakula, na wengine lazima mwage mwage na majivu kidogo, ili mradi tu mzungukwe na uchafu. Mwewe anawauliza, hivi mnaona raha gani kuuza chakula katika maeneo ambayo ni machafu? Ndugu yangu, kama huamini hilo, nenda hapa karibu na soko kuu, barabara ya Uhuru, ujionee kinachoendelea. Yaani hapa ni mashikolo mageni. Mwewe haelewi hata wahusika hawa wanapata wapi ujasiri huu. Huyu anachota maji kwa ajili ya wateja, mamalishe huyu yeye anamwaga maji taka kwenye mtaro huu. Ukija kwa upande huu ndio shida kabisa. Unamkuta muuza chipsi huyu na mteja wake akijilia bila rabsha kweli. Kwa mbali ndipo wanapouzwa samaki sato na sangara ambao wamekaangwa na matunda. Yote haya yanafanyika pembezoni mwa mtaro huu ambao umefurika taka na maji machafu yaliyotuama. Maskini jamani. Yaani wanachokisahau wahusika hawa ni kwamba nzi mweneza magonjwa ya mlipuko yuko hapo na anavia awaambukize magonjwa ya mlipuko. Kwenu mnaosimamia usafi wa mazingira halmashauri ya jiji la Mwanza, Mwewe anawaomba mkawachukulia hatua wahusika wote wanaohatarisha afya za Watanzania. Kutoka barabara ya Uhuru karibu kabisa na soko kuu jiji la Mwanza, Mwewe amewaonesha, alafu huyo
Kuna wanafunzi wamepanga kugoma. Sasa ili kujua ni wanafunzi gani hao, basi tukutane mahali hapa.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.